Ombi gani hilo?
Hii kazi naomba tuifanye wote, mimi na wewe.
Hapana. Ile pesa ulionipatia, nadhani makubaliano yangu mimi na wewe ni kumtambua mmiliki wa ile simu. Na mimi nimefanya hivyo hivyo. Ukitaka tuendelee kufanya kazi, labda ongeze pesa.
Kuhusu pesa usijali. Kikubwa nikamilishe upelelezi wangu niweze kumfahamu aliyemuua ndugu yangu.
Basi sawa. Kwa kuwa umesema kuhusu pesa nisijali, nipo tayari kuingia kwenye uwanja wa mapambano.
Nimewasikia asubuhi mlikuwa mnaongea na kaka. Kweli Kidoti kafariki?
Tunaweza kwenda. Nahisi atakuwa kasubiri vya kutosha.
Haina shida. Twende.
Mambo vipi ndugu yangu?
Ni fresh. Sasa ndugu yangu, mimi nilikuwa na wazo. Yule jamaa si alinipatia namba yake.
Kwa nadhani wakati huu ni wakati sahihi sana kumpigia simu ili alete mboga za majani. Najua akija mtafahamu kila kitu ninachokihitaji kutoka kwake. Ila sasa malipo yangu, ndugu yangu, najitoa kwenye hii kazi kama ya kwangu. Nafanya kila namna ili muweze kufanikiwa. Oa, pesa yangu mzee.
MK, kuhusu pesa usijali. Fanya kama ulivyowaza.
Kijana, fanya kama ulivyowaza. Endapo kama utafanikisha hili, basi maisha yako yatabadilika kidogo. Pia ile pesa ambayo mmeelewana na bwana mdogo hapo, mimi nitaiongezea, itakuwa mara mbili.
Sawa. Hello. Oh, Hunter J4. Kwema ndugu yangu. Mimi ndo yule ndugu yako, rafiki yako. Tulikutana juzi, ulikuwa na mama yako. Baada ya kukutana nilikueleza kwamba nilikuwa nahitaji mboga za majani. Kwa hiyo tulipokutana nilikueleza kwamba nilikuwa nahitaji mboga za majani. Ndio, kwa hiyo nilikuwa nahitaji uniletee hapa nyumbani kwangu matembele ya shilingi 500. Nyumbani kwangu nipo maeneo ya shule. Hilo utakachokifanya utaivuka shule, utakuja huku chini chini kidogo, karibu na mbuga. Haya, asante. Anakuja. Sasa cha kufanya hapa, inatakiwa nyinyi mjifiche. Pindi anapofika anikute nikiwa peke yangu, halafu na nyinyi ndio mtakuja kwa nyuma yake. Sawa, naweza mkafanya hivyo. Oh, Bwana Hunter J4.
Nakwaje?
Ni fresh mzima.
Fresh.
Mkulima mzuri sana, napenda sana kazi yako. Mkulima unaipenda kazi yako. Unaifahamu hii simu?
Hapana.
Hii simu ni ya kwako. Labda tuigeuze jinsi ilivyopasuka.
Huyu alikuwa ananikimbiza. Alikuwa ananikimbiza.
Nilimshuhudia akiwa anafanya tukio na ushahidi ninao.
Vipi ndugu yangu? Kumbe ni wewe?
Mimi niliagizwa tu. Lakini sio mimi. Mimi nilipewa tu kama oda. Kuna mtu nyuma yangu.
Huyo mtu aliyoko nyuma yako ni nani? Tunahitaji kumfahamu.
Kama kuna mtu yupo nyuma yako, je, unaweza ukampigia simu akaja?
Lakini hapa simu sina.
Swala la simu ni swala dogo sana. Ngoja nikutolee password. Shika.
Kijana, naitwa MC Shaggy, huwa sina shombo, na endapo kama utafanya uhuni katika hili, basi hiyo shingo itakuwa halali yetu.
Halo? Unaongea na kijana wako Anta J4. Njoo hapa bondeni mara moja, hapa karibu na shuleni hapa. Ya, ndio.
Sasa sikia, uliyempigia anakuja. Tunachokifanya ndugu zanguni, nyinyi natakiwa mjifiche. J4, endapo ukijaribu kufanya uhuni wa namna yeyote, basi kifo kitakuwa ni halali yako. Lakini kama bado unapenda kuishi, basi natakiwa utulie, usifanye uhuni wa namna yeyote. Unatuona jinsi tulivyo? Hautufahamu. Tuna silaha za kila aina. Oya mwanangu we. Oya oya. Mwenyewe muhuni mwanangu jue. Kitambo ile mimi namba yangu ni 333. Naitwa MK Zengo au Mkorosayo mwanangu we. Tutachafuana. Kwa inabidi utule, tula, tula, tula. Pula, pula, pula. Ndugu zanguni, mnaweza mkajificha. Mkulima, mboga yako ni nzuri sana na inavyoonyesha ni tamu kwa sababu inamwagiliwa vizuri. J4, unamaanisha huyu ndo bosi wako?
Ya, ndio yeye.
Vipi? Mbona sielewi? Anta, mbona umeniita huku? Alafu huyu unafahamiana naye before?
Kwani na wewe mnafahamiana na huyu?
Yeah, IT wangu ndo aliye track.
Oh, yo. Beni, umetoka nyumbani miaka 6 sasa, hujatuma hata salamu. Ukumbuki wazazi kutwa wanateseka, baki wajilaumu.
Uzuri dunia inafunza, lakini haitoi harufu katunda. Ulivyowajaza wachumba kama soko la Karume la mitumba. Unajikuta wakishua wakati aliyo nyumbani na wewe waijua. Unapost unatanua kidimbu kwa sekani yani bata batua. Unajikuta wakishua wakati aliyo nyumbani na wewe waijua. Unapost unatanua kidimbu kwa sekani yani bata batua. Oh, badilika, wakumbuke nyumbani, badilika. Oh, badilika, wakumbuke wazazi, badilika. Oh, badilika, wakumbuke nyumbani, badilika. Oh, badilika, wakumbuke wazazi, badilika.